Watu wote ambao wanaleta chaos sasa hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatakiwa wafukuzwe wanachama. Watu wote ambao sasa hivi wanakwenda kinyume na malengo makubwa ya Chama cha Mapinduzi hawatakiwi ndani ya chama. Hamna mtu ambaye anaenda kinyume na malengo alafu yeye anajifanya kwamba mimi ni mwanachama tu. Kama hauendi na kwenye malengo na malengo ya chama, unabakije kuwa mwanachama? Kwa hiyo watu wote ambao wamenyanyuka nyanyuka sasa hivi, wakati ndio kipindi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi, ndio kipindi ambacho chama malengo, moja ya lengo kubwa kabisa ni kushinda na kushinda kushika nafasi ya urais, kuongoza serikali kuu na serikali za mitaa. Serikali za mitaa tumefanya vizuri sana Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi ndio tunapambana kwenye serikali kuu ili tuendelee kuongoza wananchi, na wananchi wamekuwa wanatuamini katika awamu hizi zote. Sasa iweje sasa hivi watu ambao wanajifanya wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, kipindi ambacho ndio chama kinawahitaji wao, ndio wanatoka na kutoa maneno ambayo yanafanya, yani ni kama yanadhoofisha chama kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unaposema uamini uongozi alafu wewe ni mwana, wanafanyaje?
Sidhani kama wanadhoofisha, hawadhoofishi, wanakiandamine chama,
Ehe, si ndio hiyo sasa. Sasa mtu kama huyo kwenye lile lengo, kwenye hili lengo na madhumuni ya CCM ya kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za nani, ambayo sasa hivi tunazungumzia serikali kuu, serikali za mitaa kazi ishafanyika nzuri.
sio kudhoofisha. Hawezi kudhoofisha chama. CCM hawezi kudhoofishwa na mtu mmoja.
Wanafanya nini? Kwa watu ambao wanajitokeza sasa hivi ambao ni wana CCM, wanaongea hayo wanayoyasema, wanafanya nini? Wana lengo la kufanya chama kishinde. Lengo lao ni kufanya chama kishinde. Kama mtu amesubiri muda wote, kwanza kanufaika na hiyo na hicho chama na serikali yake, akapata nafasi mbalimbali ambazo amezitumikia, amejinufaisha, sawa. Leo hii wakati unaenda kwenye uchaguzi kuomba ridhaa nyingine, anakuja anaanza kusema oh, mimi unajua hii mimi sina imani na huu uongozi.
Kwani okay, kwani nani iliyopita ilikuwaje?
Ana malengo gani huyu? Ana haya malengo.
Serikali ya
Serikali iliyopita ilikuwa ile ehe.
awamu ya tano hawa watu walikuwepo.
Sasa tena ni ngoja kwanza, alikuwepo tena Polepole, alikuwa kwenye mfumo wa serikali iliyopita, na serikali iliyopita ilipigiwa kelele sana kuhusiana na hizi kelele za wapinzani hazijaanza leo.
Sasa
Wapinzani wako pale kila siku na wao wanatafuta hii nafasi.
kwa nini kujiuzuru wakati ule?
Ndio hapo sasa ndio ujiulize why now anataka kujifanya anajiuzuru.
Sijui nani samani, sijui tumuulize.
Yaani sasa hivi ngoja kwanza, yeye alikuwa na nafasi kubwa zaidi kwenye uongozi uliopita, alikuwa na power zaidi kule, alikuwa na cheo ndani ya chama, alikuwa mwenezi wa chama, okay.
Alikuwa na cheo gani? Alikuwa mwenyewe. Kwa hiyo huyu kidogo kashaona utamu wa chama kidogo.
Kwa hiyo umeona,
Kwa hiyo inawezekana katika kuona utamu wa chama alikuwa labda pia na ambition zake pia.
of course, ambazo sasa awamu hii ilivyokuja, labda hajapata yale madaraka ambayo alipata awamu iliyopita.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo yeye anakuja na kisingizio kwamba oh, mimi sina imani na huu uongozi huo. Kwa sababu gani? Kuna kelele kelele zinapigwa hapo ambazo hizo kelele zilipigwa zaidi awamu yake.
Yaani kwa hiyo swali unajiuliza. Kwa hiyo swala kujiuliza ni angekuwa na nafasi sasa hivi angesema hicho.
Hapana, sidhani kama angesema hicho, kwa sababu hizo kelele zinazoongelewa sasa hivi tena zilikuwepo zaidi hizo kelele kipindi cha awamu ya Magufuli.
Na wakati huo hakujiuzuru.
Kipindi cha awamu cha Magufuli alikuwa ni mwanaume mmoja tu anaongea nchi hii. Kwa hiyo kama ni watu kusema kwamba hawana uhuru, hawana haki, ilikuwa ni kipindi kile cha awamu ya Magufuli, lakini yeye alikuwa ndani ya ule utawala na hakusema kitu chochote, kwa sababu alikuwa na nafasi kubwa kwenye chama na serikali.
Kwa hiyo
Kwa nini leo hii labda hiyo nafasi aliyokuwa nayo hajaridhika nayo?
Nani alitolewa
Immediately Magufuli alivyoondoka,
kabla ya ubalozi, si alitolewa akapelekwa nani?
alikuwa kwenye balozi tu, amekuwa kwenye hizo balozi, amekuwa
Kabla ya ubalozi si alikuwa nani?
mbunge, yeah, lakini baada ya hapo akapewa kwenye ubalozi, kaenda huko.
Alikuwa mbunge, si ndio?
Inawezekana hizo nafasi sio ambition zake.
Kwa hiyo niseme hivi kwamba labda niongee vizuri kwamba hii ulioshika ni katiba ya chama, si ndio?
Ndio
Chama chetu cha Mapinduzi, kwamba umesema lengo la chama ni kushinda.
lengo la chama ni kushinda, lengo la chama ni kushinda, kuongoza, kushinda serikali kuu.
Okay, kwa lengo la chama ni, kwa hiyo tuweke hivi tuweke kwa maneno yao ambao labda wanaweza kuelewa. Kama lengo la chama ni kushinda, viongozi wake wale inawapanga kwa strategy ya ushindi, si ndio?
Aha.
Kwa hiyo maana yake kama ni kushinda na chama kinataka kushinda, kinatumia viongozi wake sehemu sahihi kwa wakati sahihi, si ndio? Kwa sababu lengo moja ya lengo ni kushinda, moja ya lengo.
Ni kushinda.
Sasa kwa hiyo kwa maana yake, kwa hiyo maana yake kwa huyu ndugu yetu huyu, kwa hiyo labda kupelekwa sehemu ambayo labda inaonekana iko nje kidogo ya labda au nafasi ambayo sio kubwa kutokana na aliyokuwa nayo.
Lengo kubwa kwa sasa hapa tulipo ni kushinda uchaguzi. Labda sio nafasi ambayo alikuwa anataka yeye, kutokana na nafasi
Kwa hiyo maana yake inawezekana Chama hakikumuhitaji zaidi kihivyo, ndio maana kikampeleka kule. Labda inawezekana hiyo nayo pia imesababisha hichi. Sijui kama unanielewa ninachokiongea.
Lakini Chama cha Mapinduzi kimekuwa na watu ambao, kimekuwa na watu mbalimbali, na yeye utumishi wake ndani ya chama ulipita, wakateuliwa watu wengine na uongozi mwingine ambao ulikuja.
Umeona? Yaani wewe hujanielewa point yangu. Nielewe point yangu. Chama okay, labda niseme kimpira labda. Let's say tuongee kimpira.
Ndio hicho nilikuwa namaanisha kama
Yaani kuna wale wachezaji, yeye ni striker, si ndio? Yeye kazi yake kufunga magoli. Sasa nikimchukua yule nikimweka nyuma awe beki, tutafungwa magoli mengi sana.
Umeona sasa?
Umenielewa? Sasa point yangu ni kwamba labda yeye hakupenda hiyo position aliyowekwa sasa hivi au kuwekwa benchi asubiri.
Sasa hawezi kulazimisha kwa sababu
Sasa point yangu ndo narudi kwenye lengo. Wewe umesema hivi, lengo la chama au katiba?
Sio mimi nasema, katiba inasema lengo na madhumuni ya CCM ni kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu.
Na kukoti wewe. Sawa, kwa hiyo nachokisema hivi, this is my point. Kuna lengo la chama na kuna lengo la watu binafsi.
Na ndio hicho sasa, ndio mgongano unapoanzia.
Sijui umenielewa hapo? Kwa sababu tunasema
Na inabidi mtu awe na kwanza lengo la chama kabla ya lengo lake binafsi. The minute mtu anakuwa na lengo lake binafsi kubwa kuliko la chama, ndio haya mambo yanatokea.
kwa hiyo ndo maana mimi nachosema nataka labda watu waelewe pia, unapokuwa kwenye taasisi au organization, kuna your personal goals, kuna zako, lakini kuna malengo ya taasisi. Kwa hiyo tunazungumzia hapa, tuseme kuna kama mimi ni mwajiri, si ndio? Na malengo yangu mimi, wewe unakuja kunifanyia kazi mimi. Wote viongozi wa CCM wanasema sisi tunatakiwa tufanyie kazi malengo ya chama. Kwa hiyo chama kitatutumia pale inapoona ni sahihi kututumia. Sasa hawa wanachokifanya hiyo kununanuna, kususa, kusasusa, kususasusa, kununanuna.
Kususasusa kwa sababu yanataka kulazimisha chama kiwatumie wanavyotaka wao.
Yani ni kama vile hawa ni wadada wetu wakati tunaita traditional hapa, ambao tunasema wao upeo wao ni mdogo, kwa sababu upeo wao ni mdogo, kumwelekeza ananuna na susa, kwa sababu anaondoka, asubiri, akaondoka, ameondoka, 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 anytime soon.
Ukimwelekeza kidogo anasusa, anabeba mabegi anaondoka. Ila sasa huyu hajaondoka. Hajaondoka, anasema bado yuko ndani ya chama, anafanya nini? Okay. Hajaondoka. Chama ndio inabidi kimalizie.
Umenielewa point yangu? Yaani ni kama hawa traditional dada yetu, yani hawa wafanyakazi ambao hawana upeo wao ni mdogo, alafu yani capacity zao ni ndogo, kwa hiyo wanashindwa kuprocess kwamba ajira unaweka kwa lengo la mwajiri wako, unaweka kwa lengo la mwajiri wako, taasisi yako, sio lengo lako wewe, kwa sababu yeye ndo anayekulipa.
Ndio. Ndio video, yani kama ulikuwepo, content ambayo nimetoka kuiweka hapo, video ziko kama 7.
Sijui umenielewa hapo? Ehe. Umeona?
Ni dada ambaye hakutaka kuelekezwa na bosi wake.
Ehe. Kwa hiyo tunaweza sisi kwenye taasisi yetu tuna traditional dada, tuna traditional plus. Subiri basi kwanza, unaanza kucheka kama sijamaliza.
Umenifurahisha kwa sababu huko huko tuna biashara tufanye hapa hapa.
Ehe.
Jamani, tuna professional
Subiri, subiri. Tuna traditional plus smart professional.
na professional
Tunaenda hivi, hawa ni traditional plus, sorry, traditional plus smart professional.
traditional, smart professional.
Sasa hawa wanaotoka toka sasa hivi kwenye chama chetu ni ma traditional.
Hawa ni matraditional hawa.
Yaani ina maana wanahitaji sana muda mrefu, maelekezo mengi, waelewe kwamba actually goli ni la chama, sio lako.
Maelekezo mengi, sio ni la chama, sio lako.
Wote wote, umeona, kikuweka bench, kaa kwa unyenyekevu, tulia, umeona, it's not about you.
Chama kikikuweka benchi au kikikupa nafasi nyingine ya pembeni, yes. Mbona wakati umeweka?
Yani hao wanafikiri CCM is about them. No, CCM is not about them.
No, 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 no.
CCM ni ya Watanzania, umeona,
Ni mbio za vijiti. Kila mtu ana haki. Yaani kila mtu ana haki ya kuingia CCM na kila mtu ana haki ya kuchaguliwa kukitumikia chama position yoyote.
umeona. Ana haki ya kuchaguliwa, kupewa position yoyote. Wewe kama unakipenda chama utaenda kokote, uta fight kwa kile chama, umeona.
Na hata CCM ikikutoa still utakuwa mnyenyekevu, utakuwa humble kuwapa watu wengine chance.
Kusapoti wengine.
Mbaya zaidi ni watu ambao wao walishachukua nafasi, walishapata fursa ya kutumikia. So why wanataka kung'ang'ana tu wao tu, yani wanataka hao
Yani ndio maana narudi tena kusema, yani hawa ma traditional, tuseme hawa ma traditional fake nini, watumishi feki, yani wao wanaangalia malengo yao binafsi, alafu baada ya kuweka malengo ya chama and then wanaanza kususasusa.
na maslahi yao binafsi.
Ndio maana tunaita ma traditional, kununanuna, kususa, kwa sababu ametolewa kwenye hii position.
Na hiyo
Sasa wewe kama unataka, kwa sababu yani hili chama, mimi nataka niseme hivi, hili chama kikuweka kwenye position labda unayotaka, lazima uwe na value ya hiyo sehemu unayotaka.
yeah,
If you don't have that value, huwezi kukaa pale.
Na labda kama hiyo value inaweza ikawa ilionekana na kiongozi aliyepita, lakini huyo ambaye yupo haoni kama unaweza kusaidia kwenye hilo eneo ambalo mwenzio aliona, kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake.
Sijui umenielewa?
Na ndio maana mama alivyokuja amekuja na 4 R's.
Na wengine walipita na ajenda yao, lakini yote inakuwa ni ya chama. So huyu akiamua anabadilisha wachezaji ni system, you know.
System. Kimpira lazima ana change system formation. Samia hapa amekuja na formation tofauti, kwa anataka wachezaji
Ehe. Thank you, thank you. Usinune, usikasirike, usiweke bifu. Why uweke bifu kama chama ni kimoja, kama malengo yetu ni moja?
adapt, utafute value sehemu nyingine na wewe utumike na chama.
Yes. Hiyo kwa sababu ukija leo ukasema eti ni kwa sababu sina imani na huu uongozi au sijui historia yangu inaonyesha.
Unaona?
Historia yako inaonyesha ipi wakati juzi kwenye kipindi cha Magufuli kwenye ndani ya CCM hii hii kulikuwa na malalamiko kibao, na wewe uko kwenye power, uko kwenye nafasi ya uongozi, watu walilalamikiwa wanauliwa, watu walilalamikiwa sijui kuna ukandamizaji, hakuna haki.
Historia nini? Kwa nini kujiuzuru? Kwa nini kujiuzuru?
Yani katika nafasi, katika nyakati zote za uongozi ndani ya CCM, huo wakati uliopita wa Mheshimiwa Magufuli ulilalamikiwa na huyu Polepole alikuwemo na hakujiuzuru na hakusema chochote.
Kwa nini kujiuzuru? Kwa nini kujiuzuru?
Lakini leo hii tena hizi kelele ni ndogo zimeanza anza, ndio anajifanya oh, mimi na siwezi kukaa kwenye huu uongozi ambao mimi sina imani nao. Ule uliopita mbona ulilalamikiwa sana? Hao wanaopiga kelele sasa hivi ndio walikuwa wamepiga kelele kweli kweli, lakini alikuwa kimya na alikuwa ndani ya CCM na alikuwa kwenye mfumo na alikuwa kwenye chama na alikuwa kwenye uongozi na haku step down. Iweje leo step down? Hiyo ni dharau. Mimi kwa upande wangu naona ni dharau ya kumdharau Mama Samia, ya kudharau uongozi wa Mama Samia. Na hii inaletwa na mfumo dume. Hakuna kitu kingine chochote zaidi ya mfumo dume, kwa sababu mama amekuja amewapa uhuru ambao waliukosa. Unajua wakati mama anaingia watu walisema oh, nchi imefunguliwa sasa. Sifa zilikuwa nyingi, nchi imefunguliwa, kwa hiyo imefunguliwa, kwa hiyo ilikuwa imefungwa. Oh, sasa hivi yani kuna amani, kila mtu ana uwezo wa kutoa uhuru maoni yake na nini. Ina maana hicho kitu watu walifikia stage ya kuogopa hata kutoa maoni yao. Sasa inakuwaje katika kipindi kile ambacho watu walikuwa na uoga hata wa kutoa maoni yao, hata ya kuongea, wewe uko ndani ya chama na uko ndani ya serikali, mbona huku step down? Kama kweli wewe ni mtu wa haki unayesema leo hii una hofu ya Mungu, sijui una nini, Yesu Yesu nyingi. Hii Biblia bana, kila mtu ana uwezo wa kuisoma na kuitafsiri, na Roho Mtakatifu anaye na ana uwezo wa kumwelekeza.
Tumeshaongea jana, hana hofu ya Mungu,
Hamna cha hofu ya Mungu. Hizi ni propaganda tu za kutafuta sehemu ya kujishika, lakini kiukweli huyu kama kweli alikuwa na hiyo nini anayosema, basi kipindi ambacho alitakiwa step down ni awamu iliyopita, kwa sababu ile ndio ilikuwa kama nikieleza watu zilikuwepo kipindi kile.
hana hofu ya Mungu, hana.
Watu unaambiwa Tanzania mwanaume alibaki huyu huyu.
Nafikiri pia
Sasa hivi watu wanaongea ongea tu na mama kawaachia watu wana uhuru wao, anasema hakuna uhuru, hakuna haki. Sasa hivi wakati Mama Samia amefungua kila kitu, wanamnyoshe, wanampaka kidogo amtoboe na macho mama wa watu, kwa sababu mama wa watu ni mpole na anaamini kwenye demokrasia, anaamini kwenye haki, anaamini kwenye uongozi wa kufuata sheria, you know?
Mama mpole, lakini si vijana sio wapole.
Sasa ndio hivyo, wasilete ujinga ujinga wao wa kujisingizia kwamba no.
Nasema hivi, au hujanielewa? Mama ni mpole, lakini sisi vijana wake sio wapole.
Okay, sawa.
Mama ana jeshi lake. Sina nyinyi pia ni jeshi lake UWT.
Lakini
Na nyinyi pia ni jeshi lake. Lakini kuna jeshi letu sisi vijana pia. Mama ni mpole lakini ana vijana wake. Na aliwaambia kabisa.
Lakini pia tena unakoenda huko, hawa watu ambao wako yaani wana CCM sasa. Wana CCM wanatakiwa kipindi hiki ambacho watu wachache wachache wanatoka na kuinuka na kusema eti hawana imani na uongozi, wakati tunajivunia tu ilani ambayo imetekelezwa, ilani ya CCM. Tumezindua ilani mpya na kuonyesha mambo makubwa yaliyofanywa na ilani ya chama. Hivi wako wapi hawa wanachama sasa kuzungumzia mazuri ambayo yamefanywa na chama? Hivi unafikiri wananchi watakuaminije usipouza yale mazuri? Kwa sababu sio kwamba chama hakijafanya, kimefanya, lakini wale ambao sasa wanatakiwa waonyeshe wananchi kwamba jamani, mlitupa kazi hii, tumeifanya, tumeitekeleza vizuri. Ili nini? Wananchi waendelee kuwa na imani, kwa sababu hata hawa wapinzani wanapataga ruzuku na wanapataga hela zao, hakuna walichokifanya. Kama wao wanataka kutuambia wanakuja kuongoza hii nchi, watuonyeshe kupitia vile vyama vyao na ruzuku walizopata wamefanya nini.
Nafikiri
Hakuna ofisi, hakuna organization yoyote. Walishakuaga na wabunge wengi tu, zaidi hata wabunge 50. Leo hii wananchi hawakuwachagua tena kutokana na tabia zao mbaya ambazo kila siku naongelea. Sio watu ambao wana maadili, sio watu ambao ni waaminifu kwenye maisha yao, hawana family values. Kwa hiyo wananchi wanawaona, wanaishi nao, hawawapi kura. Sasa wanakuja kusingizia wao katiba hii, katiba hii tulionayo wanaoilalamikia, hiyo waliweza kupata wabunge zaidi ya 50. Wakati mimi niko Chadema kulikuwa na wabunge wa kutosha.
Iweje Wakupigiwa kura na wa viti maalum wote walikuwepo wote wakupigiwa kura, walikuwa na majimbo ya kutosha tu.
Wakupigiwa kura. Kumbe
Sasa iweje wamebaki na jimbo moja? Alafu katika kipindi hiki hiki mbona huyo mbunge mmoja alitangazwa kwenye katiba hii?